Adela,
Niambie ndugu yangu.
mimi bana nataka kuwa mzalendo katika mchezo wa mpira, football.
Mzalendo unamaanisha nini? Kwani haukuwa mzalendo?
No, yani kuna baadhi ya vitu vinafanyika.
Wewe angalia lia wewe.
Kuna baadhi ya vitu vinafanyika tena ndani ya Yanga. Mimi kama shabiki wa Yanga sikubaliani navyo.
Unaumia.
Na hii na nikisemaga hivyo, wewe kwanza mpira ujoe.
Kitu gani tena?
Wewe kwanza umeanza kushabikia.
Nini kimetokea?
Tunatoa hela zetu kama wanachama bana.
Kwa hiyo una haki ya kuzungumza.
Tuna haki ya kuzungumza, kutoa maoni, kila mtu atoe maoni sehemu ambapo anaruhusiwa naye kutoa. Cha kwanza, Adela, mpaka sasa hivi sijajua sababu gani ilitusababisha tukaenda tukamnunua, tukamsajili Chama.
Ehe. Msajili. Chama tena.
Mpaka leo sijajua, kwa sababu tuliamini kwenye uwezo wake na mashabiki tulishangilia, lakini tunaona sasa hivi Chama amekuwa anapewa nafasi dakika 15, 20 ndo anacheza. Na hata Chama mwenyewe atakuwa anajuta sana. Kuna engo moja tu, kule alikotoka alikuwa anapewa full time, alikuwa yuko kwenye first 11, alikuwa anapewa heshima.
Kikosi cha kwanza.
Huku kaja kawa ni mtu wa benchi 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 benchi.
Si bado anatengeneza chemistry na wenzie.
Mimi naomba Mheshimiwa Gamondi, kocha wa timu yetu ya Yanga, ampe Chama nafasi ya kutosha ili tuyafaulu yale matunda ambayo tulikuwa tunayapigania.
Mheshimiwa Gamondi.
Chama atoke nayo kule atuletee sisi.
Kwa hiyo bado hujaona chochote.
Kila ukimpa nafasi Chama, hizo hizo nafasi dakika chache, lazima kuna tukio atalifanya ambalo litakufanya wewe mwenyewe kichwa, kwa nini huyu mzee akumweka mapema?